Sasa kama unaombea uponyaji katika familia yako, unaomba familia yako ikombolewe isiwe na magonjwa, what must you be doing? What must you be doing kama familia yake itakombolewa na magonjwa? Uponyaji ni wa aina kuu tatu katika upande wa Mungu. Sitaongelea uponyaji wa kutibiwa na dawa. Mimi naongelea uponyaji kimungu. Kuna aina tatu za uponyaji kimungu. Aina ya kwanza inaitwa uponyaji wa hapo pa hapo, instant healing. Kwa kusema nahitaji family deliverance upande wa afya, kuna kinachoitwa instant healing. Luke chapter number 18 verse 35. Ni uponyaji wa hapo kwa hapo. Uponyaji wa hapo kwa hapo unahitaji muhusika awepo ndipo aponywe. Kwa sababu gani? Imani huja kwa kusikia. Asikie maneno ya imani yamvae pala alipo, ajue kumbe naweza nikapona. So kama una ugonjwa kama wewe unahitaji uponyaji leo, lazima usikie neno la kujenga imani yako ndipo uponyaji utokee instantly. Unanisikia na mnanielewa?
Oh yes.
Katika Marko 10:52 ndicho Yesu anachomwambia, imani yako imekuponya. Uponyaji wa hapo kwa hapo unategemea imani yako. Kivipi? Unalisikia neno la imani mahali panapohubiriwa neno la imani linaamsha uwezo wa kupona kwako. So ukiwa unaombea family deliverance upande wa afya, ambaye hayupo mahali pa uponyaji au panapohubiriwa neno hawezi kuupata. Wewe uliyepo unaweza ukapata instant healing kutokana na imani ya eneo lile. Utaona watu wanaoombewa wanashuhudia, utasikia testimonies, utapata neno, utasema no, na mimi ni gonjwa linaweza likanitoka. Pale pale nguvu ya Mungu inapita, unaachiliwa. Kwa hiyo kama una wanafamilia yako wagonjwa wanalemewa na mizigo ya magonjwa, unachohitaji wapate uponyaji wa level ya kwanza ya instant healing.
Amen.
Watoe waliko, wapigie simu, waunganishe na kipindi na imani iliyoko pale. Kuna jambo Mungu analoweza kulitenda only if you are present in the place where faith is being recharged. Kwa kama una ndugu zako nasema wanaumwa, level ya kwanza usiombe tu, wasaidie wafike mahali pa kuinua imani yao. Katika kuinuliwa imani anapata uponyaji.
Amen.
Wewe uliye na magonjwa na uko hapa, uamini na ujue Mungu anaweza akakuponya instantly.
Amen.
Lakini unahitaji kuamini neno linalohubiriwa kwamba alisema mimi nalikuja wawe na uzima. Chochote kilichokuingia kama ugonjwa hakikuwekwa na Mungu, na chochote ambacho Mungu hakuweka ndani yako lazima king'olewe, kitoke ndani yako.
Amen.
Kabla hujazaliwa Mungu alikagua akaona umekamilika. You went forth through the world umekamilika. Haukuzaliwa nayo magonjwa. Kama ulizaliwa nayo sasa ni kitu kingine. Ndio yale mliosema misingi. Those are hereditary kind of sicknesses. Zinatembea katika damu, yanatembea katika ukoo. Lakini kwa Mungu kila mwanadamu anayezaliwa anatoka akiwa amekamilika. Sasa kama Mungu alikuruhusu ukazaliwa ukiwa umekamilika, chochote kilichokuvaa na sio cha kimungu lazima kiondolewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Magonjwa hayaruhusiwi kukaa ndani yake.
Amen.
Kakata magonjwa yasikuvae kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho wa Mungu anakaa ndani yako.
Yes.
Kama Roho wa Mungu anakaa ndani yako, magonjwa yanakaaje ndani yako?
Yes.
Yashtaki kwa aliyekutengeneza.
Amen.
Mwambie this is not okay, this is not right. Liliniingia sawa, mengine ni kwa makosa, yatubie na umwamini Mungu kwamba kama nimetubu makosa yangu, magonjwa they are checking out. Chochote kinachoitwa gonjwa ndani ya mwili wako kikatae jioni ya leo.
Yes. Oh yes.
Hata kama kuna wengine umewaona wakifa kwa ugonjwa huo huo, wewe sio wao.
Oh yes, sir.
Yaani natamani mngepata imani kama ya kwangu. Mimi haijalishi watu wote wanaanguka nilipo, mimi sio wao.
Oh yes, sir.
Biblia inasema 1000 wataanguka huku, 10,000 upande ule, lakini wewe Pekee jirani yako, magonjwa si sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Magonjwa sio sehemu yako. Kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe peke yako sema kama wale. That is a very stubborn kind of faith. Meaning ukiwa mahali panapohubiriwa imani, imani yake inaamka inaanza kukataa baadhi ya mambo yanayowapata watu wengine, mimi hawezi kunipata.
Amen.
Familia nzima wote wanaweza wakawa na sickle cells. Wewe peke yako kasema mimi kama mimi sitakuwa na gonjwa kama hilo.
Yes.
Wote wataumwa kifua kikuu, mimi hakitanipata. Wengine wataumwa migongo na nini, mimi hayatanipata. Why? Ndani yangu yumo Yesu na imani yangu ni ya tofauti na ya kwenu.
Oh yes.
Jione wewe una kinga ya kiroho ya kimungu. Na shetani anawajua watu ambao anawaonea. Akikucheki, akikupima. Shetani hajui mambo yote. He is not omniscient. Hajui yote. Lakini ili ajue kinachokuhusu, he studies your lifestyle. Anasikia maneno unayoyanena, anaona unanena maneno ya kujikatisha tamaa, anaona unanena maneno ya kujiangusha mwenyewe, anakusoma, anaona vitu gani vinakukwaza, anaona vitu gani vinakukera. Kwa hiyo akiwa wa kukudaka, anakutega watu wa kukukera ili ukasirike akupate. Anakuletea mazingira ya kusababisha uanze kunena maneno as negative akunase. So ukisema unayo imani, usinene kama watu wengine.
Amen.
Saidia kumwambia jirani yako, ukisema una imani, usinene kama wengine.
Ukisema una imani, Usinene kama wengine.
Ukijua una imani, usiongee kama sisi.
Ukijua una imani, Usiongee kama sisi.
Mwenye imani is unique, anaongea ya kwake. Mnakumbuka kipindi cha corona hapa? Dunia nzima mtu mmoja tu anaitwa John Pombe Magufuli. Yeye peke yake dunia nzima alisema mimi na nchi yangu tunamuita Mungu. Tulikuwa na mtu mmoja aliyetembea na imani, akatulazimisha tuone mambo kama aonavyo yeye. You had faith. Wale ambao hawakupata mtu wa kuwatia imani ya namna hiyo, hata akisikia watu wanamkimbia. Imani ilikuponya.
Imani na magonjwa Yakatae kwa imani.
Na magonjwa mengine yakatae kwa imani. Wewe unaweza ukawa sababu ya familia yako kutokuwa na kisukari, wewe peke yako.
Amen.
Kwa kuambia, kwa sababu mimi niko ndani ya familia hii, kisukari hakitatajwa tena.
Yes. Amen.
Kwa sababu mimi niko ndani ya nyumba hii, hakutakuwa na VVU kuua mtu.
Yes. Amen.
Kwa sababu mimi niko ndani ya familia hii, hawatazikwa wakiwa wadogo.
Oh, yes. Amen.
You can be kama alivyokuwa Magufuli, wote tukatembea na imani yake. Na wewe unaweza ukawa sababu ya familia nzima kutembea na imani yako.
Amen.
Unaamini au uamini?
Ninaamini.
Have that faith, ugonjwa huo uliokuvaa utoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Na asiye mahali pa imani hawezi kuponywa instantly. Najua kuna watu wengi hawapati kupona kila wanapoombewa kwa sababu hawajui kwamba kuwepo pale ndio eneo la kupona kwao. Wao wanafikiri uponyaji umebebwa na mtumishi. Ukiwa mahali panapohubiriwa imani, hauhitaji mtu, unahitaji imani yako, ndio mtaji wako. Yesu akamwambia, imani yako, sio mimi nimekuponya, imani yako. Wewe una uwezo wa kuona ndani kwamba you can be healed based on your faith. Una imani inayozidi hofu yako juu ya ugonjwa huo. Je, imani yake inazidi wasiwasi na mashaka ulionayo juu ya gonjwa hilo? Ukiona una wasiwasi kama ujue hauna imani. Haijalishi umepita wapi, umefanya nini, imani izidi hofu na wasiwasi wako na mashaka yako kuhusu uponyaji. Imani lazima izidi wasiwasi. Tunawaona wengine wanaanguka, but not me. Mwambie jirani yako, wataanguka wengi, but not me.
Wataanguka wengi, but not me.
That is faith. That is what heals you and delivers you. It requires your personal faith katika eneo la uponyaji. Ndugu yako yote anayeumwa, mlete tumuombee Jumapili.